Haya, asante. Mara baada ya kuwa tumeupata ujumbe, tumerejea tena hapa. Kama ndo kwanza unaifungua redio yako, hii ni Radio Free Africa na hii ni Sitosahau. Jumapili kama kawaida saa 4 mpaka saa 5 tunafahamu yale ambayo yamewahi kumtokea mmoja miongoni mwetu katika kila ambacho hatokisahau katika simulizi za maisha. Basi hapa ndo pake. Karibu sana kama ndo kwanza unaifungua redio yako, kama nilivyosema, mimi naitwa Yusuf Magasha na niko na Zablon Mwita ambaye anaendelea kusimulia hapa yale ambayo yamewahi kumtokea. Sasa Zablon anatuambia kwamba wamefika katika sehemu ambayo haieleweki eleweki hivi, wako ndani ya jengo ambalo ni refu kama ghorofa 144. Eti ghorofa hili lipo mkoani Simiyu, karibu tu na ilipo wilaya ya Bariadi. Kwa macho yangu mimi na wewe ya kawaida, labda mimi na wenzangu niseme hivyo, inawezekana wewe ukawa tofauti, lakini mimi na wenzangu wengine hatuwezi kuliona hilo ghorofa, hatukuwahi kuliona hilo ghorofa hapa Tanzania kwa ujumla wake, sio tu Simiyu, hata Dar es Salaam hatukuwahi kuliona. Sasa lakini yeye anasema kwamba wapo katika ghorofa kama hilo na wako ndani katika jengo hilo, wanapewa masharti ya pale. Sharti namba 1, hakuna kumtaja yule ambaye inasemekana kwamba ndo aliiumba dunia hii, ni Mungu, hakuna kumtaja.
Ndio.
Hakuna kumtaja yule ambaye inasemekana kwamba ni mwanaye, kiumbe chake Mwenyezi Mungu, lakini kikiletwa katika ulimwengu huu kwa ajili ya kuieneza Injili, Yesu Kristo, hakuna kumtaja. Hakuna kufanya ibada ambayo itakuwa ni ibada ya kiimani itakayomtaja Mungu pia. Yani hakuna kuswali, hakuna kusali kule, hakuna kwenda kwa mfano wa kanisani, hakuna kwenda kwa mfano wa msikitini. Yani ni hayo masharti makubwa matatu ambayo wamepatiwa. Nini ambacho kilifata mara baada ya kuambiwa kwamba ama kuulizwa kwamba mmeelewa, alafu mkakaa kimya mkapigwa?
Basi baada hapo tulianza kulia kutokana na kile vile viboko vilikuwa vichungu sana. Kwa hiyo wakati tunalia pale alituambia kaeni kimya. Akatuambia sasa tunaingia hatua ya pili. Tumetoka hatua ya ngapi? Tukapiga wote kelele ya kwanza. Haya, safi kabisa, kumbe mna akili eh? Haya, sasa tunaingia hatua ya ngapi? Ya pili. Safi kabisa. Haya, tulieni. Akaita majina, aliita dada mmoja sikumbuki jina, afa akamuita na kijana mmoja. Wakaja pale, akaambia haya, waonyesheni fedha ya huku Gamboshi. Wakaanza kutuonyesha. Alianza mwanaume akaonyesha, akatoa mkono wake hivi akatuonyesha alama ambayo ni hii hapa, Yusufu, hii hapa. Haya, akatuonyesha hii hapa.
Hii alama bana, mimi naiona hapa sasa. Leo nataka ni kuoneshe alama hii kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa Sitosahau RFA Show. Sitosahau RFA Show. Tembelea katika ukurasa wetu huu alafu uicheki alama hii ambayo Zablon leo hii anatuonyesha hapa. Ananionyesha mimi wakati huu. Hebu tembelea sasa katika ukurasa wetu wa Facebook alafu ione alama hii ambayo Zablon anaisema, alama ya fedha ya kule.
Sasa wakasema hii alama, akaanza kwenye mmeiona, lakini tukamwambia ndio. Sasa hii ndio fedha ya hapa na ndio kibali cha hapa.
Nataka tufahamu kitu kimoja Zablon.
Ndio.
Alama hii ilikuwa inaonyeshwa kule, lakini wewe umeipataje hapa?
Basi ndio tunaelekea huko, ndio tunaelekea hapo.
Utakuja kuja kusimulia siku nyingine.
Basi akatwambia hii alama ndio kibali. Sehemu ya watu utakaopita, kama kuna walinzi ukishaonyesha hivi unaruhusiwa, unapita. Kuna kitu umekipenda unaonyesha tu hiyo alama unapewa. Kwa hiyo huku yani ni raha tupu. Sawa watoto wazuri, ndio. Haya, sasa mnaingia chumba cha pili, mtapokewa hapo, na baada ya hapo mtaenda kuwekewa hiyo alama tunaita chapa. Hiyo ndio chapa ya mfalme wa hapa. Na hii Gamboshi imetawalwa na wafalme wengi sana, lakini huyu mfalme anayetawala sasa, au wafalme waliopita walikuwa ni ukoo mmoja, lakini huyu anayetawala sasa hivi ni ukoo mwingine. Ilitokea vita mwaka 94, yeye ndo alifanya mapinduzi mwaka 94, ilitokea vita Gamboshi. Na kweli hata sisi tulisikia hiyo habari wakati tuko kule, tulisikia kwamba Gamboshi hapo iliwahi kutokea vita mwaka 94.
Wewe ulisikia wapi?
Wakati tupo pale shuleni pale, wewe mwenyeji wetu alikuwa anatusimulia baadhi ya vitu. Kwa hiyo tuambia kwamba iliwahi kutokea vita. Kwa hiyo pale sasa ndo wanatuambia kwamba huyu mtawala aliyopo sasa hivi ambaye ndo alama yake ndo alikuwa na nani, ndo alipindua sasa akaanza kutawala tokea hiyo 94. Na gazeti la Mwananchi waliwahi kuchukua nani picha yake wakairusha mtandaoni, na mimi niliwahi kuwa nayo, sasa nitaitafuta picha ya huyo mfalme, na walionyesha kabisa akiwa na mke wake kwenye mtandao, jamaa ana mapembe mawili na mke wake alikuwa amevaa nguo vizuri. Tutajaribu kuitafuta ili wiki ijayo tuweze tukaitupia kwenye Facebook watu wakamuona mfalme huyo wa Gamboshi. Ana nguvu sana, yani Jamaa fulani ana utukufu wa ajabu. Basi kwa hiyo hiyo alama ndo mnaingia hapo, mnaenda kuwekewa, alafu baada ya hapo sasa mtakuwa tayari mmeshakuwa watu wa huku, na ukishaingia hapo usitegemee tena kurudi duniani, labda kwenu wakuwahi kabla hujakatwa ulimi. Wakienda kuna waganga wapo, wataalamu, hata makanisani wanaweza kukuombea ukarudi, lakini ukishakatwa ulimi baba umeshachelewa. Haya, karibuni. Basi mlango ukafunguka kama mlango wa lift unavyofunguka, tukaingizwa humo, tukapanda juu. Tulikuwa tunahesabu mpaka tukafika gorofa ya 40. Basi ukafunguliwa mlango ukafunguka wenyewe, wakaingia majitu fulani hivi, akatukamata akatutoa nje. Alikuwa na pua pana lakini marefu sana, alikuwa amepanda juu. Basi akatuingiza. Yani kama mtu alishia kutizama movie moja inaitwa Adventure, basi yale majitu yale, yani ni mtu mmoja kama yale, nakumbuka mimi nina urefu wangu nilikuwa nafika kwenye magoti, kwa hiyo yalikuwa ni majitu yamepanda juu sana. Basi wakatuingiza kwenye chumba. Baada ya kufika hapo tulikuta na watu wengine wako pale, lakini walikuwa wakiingizwa humo ndani wanapiga kelele. Baada ya hapo wanatolewa, na wakitolewa hawaji tena huku tulipo. Maana kwa sehemu nyingine walikuwa wanatoka. Kwa walikuwa wanachukuliwa mmoja mmoja, walikuwa wanachukua mwanamke na mwanaume wanaingizwa. Lakini mwanamke yeye wakati tunaonyeshwa pale alama, wenyewe wanapigwa kwenye paja, lakini wanaume wanapigwa kwenye mkono. Na nisha kukutana watu kama wanne hivi ambao wana hii alama. Kuna mmoja nilikutana naye hapa Mwanza, kama nimeshakutana nao wawili na Geita. Siku moja nimepeleka vitabu tena nilikutana na jamaa mmoja ana hii alama. Nikamuuliza, kaka, hii sehemu ishafika? Alishtuka sana. Na mimi nikamuonyesha, akaniambia, ndugu yangu mimi nishaokoka, hayo mambo sifanye. Nikamwambia hata mimi nishaokoka ndugu yangu, mimi nilitolewa tu huko. Akaniambia mimi ndugu yangu kutolewa huko ilikuwa ni shughuli, lakini namshukuru Mungu hapa niko vizuri na nasali. Wewe unasali kanisa gani? Akaniambia mimi Sabato. Akaniambia basi hamna shida, mimi niko AGT. Basi tukawa tumeachana. Basi tuendelee na simulizi yetu. Basi walivyopelekwa watu wakapelekwa, hatimaye ikafika zamu yangu mimi. Nikaingizwa kwenye hilo jumba. Unaingizwa, kuna lidude fulani la chuma lina matundu mawili. Kwa hiyo unaingizwa mkono wako linanyenyuliwa juu hivi kama kisu kile cha kukunjua. Ukishaingiza mkono wanashusha, afu wanafunga na makufuli yao. Afu kuna vyuma vimeshachomwa vinachomwa kwenye makaa ya mawe. Yaani kule Gamboshi wanatumia makaa ya mawe, watumii mkaa wa kawaida. Makaa ya mawe yani yana moto mkali sijawahi kuona. Basi wana vile vyuma yani vimeshachomwa tayari kama vile yani ng'ombe anavyowekewa alama vyekundu. Basi ndo wanakuja wanakugonga nacho kwenye mkono hivi, na wakikugonga unasikia maumivu makali sana.
Kondo hichi ambacho wakakugonga nacho, ambayo alama yake ndo hii.
Ndio hii alama hii unayoiona hii hapa, hii kovu hii.
Kama tulivyosema, alama hii tumeitupia katika ukurasa wetu wa Facebook wa Sitosahau RFA Show, lakini pia kupitia peji yangu ya Facebook ya Yusuf Magasha. Unaweza ukaicheki alafu ukaona hiki ambacho Zablon anakieleza. Alama hii akapigwa nayo pale ikanata.
Chuma kikashika yani mpaka moshi unatoka ule wa kuungua ule. Ndio wanakitoa sasa, na wakikitoa hivi yani nyama ilibanduka, ile ngozi ya juu ilitoka Yusufu. Nilisikia maumivu makali sana ambayo sijawahi kuyasikia tangu nizaliwe. Basi wakanitoa pale, wakanitoa upande wa pili, wakaniambia haya, baada ya siku 3 utakuwa umeshapona, karibu sana Gamboshi, jisikie huru. Basi tukapelekwa sasa pale, tulikuta watu wengi sana wameshapigwa alama, wengine kama hivyo wamepata ajali, wengine walikuwa ni wavuvi, yani watu mbalimbali. Sasa pale wanakupa kila mtu story yake. Kama kuna mmoja tulikuwa tumekaa naye jirani, yeye anasema walizama na mtumbwi, yani ulikuja upepo tu akazama na mtumbwi, akaja kuibuka ameletwa Gamboshi. Basi tukakaa pale, baada ya kutulia tulia sasa maumivu yamepoa poa kidogo, tukaanza sasa kuulizwa sasa majina. Unaambiwa unataja jina lako, halafu unataja na jina, yani unataja ile jina la ukoo, halafu unataja na jina lako, baba yako mama yako anakuambia hayo hayatuhusu sisi. Basi nikataja jina langu, unaona, nikataja jina langu kipindi hicho nilikuwa natumia Kennedy, nikataja jina langu mimi naitwa Kennedy, jina la ukoo nikaambia naitwa Mwita. Wakaangalia wakaniambia hapana, jina la ukoo wewe unaitwa Gikaro au Chifu Gikaro, hilo ndio jina lako, ili Zablon ili ni pandikizi, lakini jina lako wewe unaitwa Chifu Gikaro. Nikamuuliza jamaa, umejuaje? Akasema sisi hapa ni ukidanganya tu sisi tunajua, lakini wewe hilo jina unalifahamu.
Wana faili lako tayari.
Nikaambia jina langu Zablon, lakini natumia jina natumiaga Mwita, jina la babu yangu. Akaniambia ndiyo, lakini huyo babu yako yeye aliona nyota yako siku unazaliwa, na alimwambia mzazi wako asikupe jina hadi yeye atakaporudi ndo atakupa jina. Jina alilotakiwa kukupa ni la Chifu Gikaro, na bibi yako aliambiwa na alikuwa anajua, lakini hilo jina kwenye ukoo wenu ni jina fulani ambalo wanalihusudu sana. Yaani mtu ukiwa unaitwa Gikaro watu waga wanakuonea kama kawivu fulani hivi. Kwa hiyo lakini wewe ndio mwenyewe, yani original, na wewe unajua ulishawahi Kufa ukafufuka. Yani wewe tutakutengeneza hapa, yani utakuwa mtu wa kuogopewa, yani utakuwa ukitembea hivi moto unawaka sehemu. Ulishaona mtu wa hivyo? Ambia hapana, basi tulia. Kazi yako? Nikaambia mimi ni fundi rangi. Fundi rangi wakaangalia wakasema yeye ni kweli, tena umesoma chuo, tena chuo kizuri kabisa na una uwezo wa hali ya juu, afu wewe ni genius. Afu wakati jamaa ananishika, afu jamaa yuko vizuri, ni kama Mwarabu fulani hivi, kwa amevaa vizuri kabisa, yani amependeza. Basi kuna kipindi kilicho kuona majinsi fulani alikuwa anaitwa Z, yale majinsi sijui Zizu yalikuwa yanaitwa, lakini alikuwa anaanza na herufi Z, ndio majinsi ambayo yalikuwa na bei kipindi hicho. Sasa ndio jamaa alikuwa amevaa moja Zizu jeusi juu, yani huwa amependeza. Kwa hiyo jamaa kama vile anajenga urafiki na mimi. Basi akaniambia wewe ni fundi rangi? Ni kweli kabisa. Umri wako? Nikataja miaka. Akasema umezaliwa mwaka gani? 86. Wakaangalia kwenye vipimo, ni kweli. Basi akaniambia kaa hapo. Akamuita mtu akamwambia muite fundi rangi aje kumchukua huyu. Kuna mzee mmoja alikuwa na yeye alijitambulisha kwa jina la Ema. Kwa hiyo alivyomuita yule mzee akaja, akaambiwa bwana fundi rangi mwenzako huyu sasa mkafundishane huko kazi, na amesoma chuo huyu, na amesoma chuo ulichosoma. Kweli? Akaniuliza dogo umesoma Moshi Technical? Ndio. Mwalimu Mpanda yupo? Mpande? Nikamwambia yupo, amenifundisha sijui mwaka sijui 70 aliniambia hadi mwaka sijui 80 na ngapi ndio alinifundisha. Nikamwambia huyu mwalimu hiyo miaka alikuwepo? Hey. Nikamwambia yupo mpaka sasa, na ndio mwalimu wa rangi Moshi Technical pale. Akasema basi mimi ndio mwalimu wangu wa rangi huyu, yani amenifundisha vitu ambavyo yani mimi napakaga rangi hapa dogo, hata nikiandika maandishi yani ukiyapiga rangi nyingine ndio yanazidi kung'aa. Nitakufundisha, unajua madini ya PVA? Nikamwambia hey, yapo. Nikaanza kumtajia na madini mengine ambayo yamesha kuja kuchanganyia rangi. Basi akaniambia poa, twende zetu, kuna kakazi huko na kafanya. Sasa Yusuf ulisema kwamba awali kule hamna kanisa. Makanisa kule yapo Yusuf, yapo makanisa, isipokuwa misikiti tu ndio sikuiona pale, ila makanisa yapo. Basi kuna kazi naifanya kwenye kanisa moja, twende. Basi tukaenda kwenye hilo kanisa. Tulivyofika kuna movie moja Kanumba alicheza, sikumbuki jina inaitwaje, lakini kwenye picha alikuwa na misalaba salaba fulani hivi. Basi ndio walikuwa wanasali, kuna jamaa amekaa katikati. Je, jamaa kwa sasa kwa kipindi kile sikumfahamu, lakini kwa sasa hivi namfahamu, anaitwa Illuminati. Kwa hiyo ni jamaa ambaye yani au Illuminati waga wanatengeneza. Kwa mfano kama Illuminati wa Tanzania ambaye ndo anaabudiwa kwenye makanisa mengi ya Freemason, unakuta juu ana kanembo fulani hivi kamekaa kama vile yale manani ya Zanzibar wanayo karafuu, juu ana karafuu, lakini huyu hapa yeye chini alikuwa kama pweza huyo Illuminati. Na hao Illuminati ukafuatilia kwenye mapicha wako aina tofauti tofauti. Basi yule Illuminati amekaa kwenye kiti, afu jamaa fulani wamevaa madude fulani kama makofia na manguo yao yana mistari meupe ambayo ni kama vile manania ya kama mbavu za binadamu. Yani kuna manguo fulani na aliwahi kupigwa marufuku hayo manguo, ndio ambao ukuta Freemason wanastahili. Sasa hilo kanisa tulioenda ndio walikuwa wamevaa manguo yana kepu, afu mbele yana mapicha ya mafuvu, mfano kama kifuani unakuta kuna mafuvu fulani, kuna mbavu na nyuma hivyo hivyo. Basi wanamzunguka yule jamaa, wanazunguka pale, wanazunguka. Hasa wakati mimi nawashangaa yule jamaa akaniambia, wewe usiwatizame hao. Hao wakikuangalia hivi unakufa. Wana nguvu za ajabu, yani akikutizama hivi unaishiwa nguvu mpaka unakufa. Wana nguvu fulani. Kwa hiyo achana nao, sisi tuendelee na kazi. Kwa hiyo ule ukuta tulikuwa tumepaka, hiyo sehemu niliyomkuta, ukuta ulikuwa na nani, ulikuwa na nyufa nyufa. Sasa yeye kuna maungo alikuwa na yakoroga mengi ambayo sasa hivi ndio gypsum ambayo mafundi wanaitumia, lakini kipindi hicho mimi napaka rangi tulikuwa tunatumia kitu kinaitwa crack filler. Na hiyo ilikuwa inauzwa bei mbaya sana hiyo crack filler. Kwa hiyo ulikuwa unatumia tu kidogo unapaka sehemu zenye nyufa, lakini yule mzee yeye ndo akaniambia hapa tunapiga gwaba. Kwa hiyo kuna vidude fulani hivi viko kama pasi, ndo akaanza kunifundisha namna hiyo inakorogwa ile nani hiyo gypsum, alafu sasa ndio unaweka kwenye kibati fulani hivi, unakuwa unachota unapaka ukutani. Sasa sikuwa najua kuipaka ile kazi, lakini yule jamaa aliniambia Ulaya ndivyo wanavyofanya. Mimi nishawahi kwenda, kwa sababu pale Moshi Technical nilifaulu vizuri, nilienda Uingereza. Kwa nilipofika Uingereza ndio nilikuta wao wanatumia gypsum. Basi ndio akaniambia nitakufundisha tu utaelewa, lakini hii kazi inahitaji mazoezi. Ukifanya mara kama mara 10 mara 5 ndio utakuwa umeshakuwa mzoefu, kwa sababu lakini una utaalamu crack filler. Kwani kaniuliza kwani kule mwenyewe mnazibia? Nikamwambia tunatumia crack filler. Akaniambia basi crack filler ni kama hii. Basi tukaanza, akaanza kunifundisha ninavyopakwa, tukapaka, vilikuwa vyumba 6. Kwa hiyo tulipiga kazi. Sasa mimi nasubiri hata kwamba kutaingia usiku hamna, tukapiga kazi mpaka tukamaliza, na hata hauchoki. Basi tulivyomaliza akaniambia sasa hivi muda wa kula karibia unakaribia. Sasa cha msingi hapa tuende dukani tukachukue misasa ya ukuta tuje tuweke hapa, afu tuende tule afu turudi. Basi Yusufu tukaa tumeenda kweli kwenye duka. Tulivyofika yule mzee alionyesha tu alama ya mkononi, akaingizwa ndani. Mle ndani ni kama ni yani vitu vimewekwa kama supermarket ilivyo, yani unajichagulia tu wewe hiki hiki hiki. Basi tukachagua mle, ilikuwa ni hardware.
Akachagua vitu, akachagua vitu, akachagua vitu. Basi kuna mintunge iko mle ambayo imekatwa ulimi, hiyo ambayo kama ile tuliokutana nao hospitali yenyewe ndio nabeba. Yani yule mzee yeye alikuwa kama vile, yani yeye ana kacheo fulani. Yani Gamboshi pale ukienda kimfano kama una huku duniani huku ulikuwa na fani yako nzuri, kama madaktari kule wakifika waga wanaheshimiwa sana. Basi sisi kwa hiyo yule mzee alikuwa kama anaheshimiwa, kwa hiyo wale jamaa ndo akawa amewabebesha mizigo tulikuwa tumechukua, kulikuwa na marangi na vitu mbalimbali vilikuwepo pale, akawa amewabebesha wale jamaa, na mizigo ilikuwa mizito sana, lakini jamaa walibeba mpaka kuna mmoja alidondosha kopo moja la rangi, nikaa nimelichukua, akaniambia we ni fundi hutaki kubeba? Nikamwambia hapana, acha tu nimsaidie. Akaniambia una huruma sana. Ndio. Akaniambia basi acha kuwa na huruma, yani ukiwa na huruma utateseka hadi unakufa, twende zetu. Basi tukaondoka hadi ofisini, hadi kwenye hilo kanisa tulikuwa tunapaka rangi, vyumba vilikuwa 6 pia, na tulikuwa tumesha tayari piga hiyo nani hiyo ya ukutani ambao kwa sasa hivi inaitwa gypsum, na lakini mimi ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kufanya kazi ya gypsum. Basi tukafika tukatua vile mizigo ikapangwa, akatuambia sasa tunaenda kula alafu tunarudi kuendelea na kazi. Ndugu yangu wewe kama umezoea kule na unafanya kazi unapumzika, kesho unaendelea. Hapa ndugu yangu ukipewa kazi unaifanya hadi inaisha, ndio ukishamaliza tena unapewa kazi nyingine, na hapa hakuna usiku wala mchana. Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu, na usitegemee hapo utakuja kuona jua wala mwezi, na usitegemee kama utakuja kutoka. Mimi niko hapa muda mrefu sana, niko hapa mimi mwenzako hapa nimekuja mwaka 92, na baada ya kuwa nimefanya kazi za rangi hizi nilipata mtaji, nikaachana na kazi za rangi, nikaanza kufanya biashara ya dagaa, nafuata dagaa visiwani naleta. Sasa nikaenda visiwani, kuna mtu akawa ameniamini, akawa ananipa mzigo wa dagaa, nakuja nauza Arusha, napeleka hadi Moshi. Sasa nikaingia tamani hivyo pata hela nyingi. Yule jamaa nilikuwa ni ananipa mzigo, nakuja nauza, nampelekea hela, napata faida kubwa. Sasa ingine nilikuwa napata faida mara 3 ya hela yake, lakini kaingia tu tamaa, mara mwisho ananipa mzigo mkubwa, nikatoroka nao. Basi nilivyotoroka nao nikaanza kuugua na vimba miguu, nikaenda kwa mganga. Nilivyoenda kwa mganga akaniambia kuna mtu ulichukua mzigo wake, kwa hiyo mrudishie hela, tofauti na hivyo utakatwa mimi miguu. Kweli mimi nilichofanya nilirudi kwa yule jamaa, nikaenda nikamwambia ndugu yangu bwana, mimi kaka nimekuja, nilikuwa nimekuibia dagaa zako, huu ni mwaka sasa, nimekuja tu mimi nikurudishie gharama yako. Yule jamaa akaniambia mimi sihitaji, wewe nenda tu sasa, lakini kitakachokukuta utakiona mwenyewe. Kwa hiyo tulivyotoka kule Gamboshi kufika nje nani hapo kisiwani Vizingani huko, kufika njiani boti yetu likaja wingu kubwa likatufunika, ndio tukazinduka tuko Gamboshi hapo. Kuna sehemu takuonyesha ambako ndo mara nyingi watu waliozama ndo wanaibukia hapo, waliozama baharini au ziwani ndo wanaibukia hapo, takupeleka. Basi tukatua pale, akaniambia basi tuondoke, muda si mrefu utakuwa ni muda wa chakula. Nikamwambia wewe umejuaje? Akaniambia sisi tunajua, kwa sababu mimi tayari nimeshasomea uchawi mpaka sasa hivi niko darasa la 6, bado madarasa mawili nimalize. Basi tukaondoka. Kweli tulivyofika tu kuna sehemu moja kuna uwanja, yani kama vile majumba yanavyojengwa hivi, afu katikati unaachwa kama uwanja fulani hivi. Watu tulivyofika tu hapo uwanjani kapigwa filimbi. Basi ilipopigwa filimbi walikuja watu wengi sana, ule uwanja ukawa umefurika watu.
Uwanja mzuri tu, mzuri kama ule wa kwetu wa Taifa, au yani ni uwanja tu wa wazi.
Yani uwanja naosemea yani kuna zile sehemu za wazi ambazo unakuta mjini magorofa yamejengwa huku na huku na huku, afu kuna wanaacha sehemu inakuwa wazi.
Alafu kuna sehemu watu wakaacha sehemu za wazi. Sema sehemu za parking hivi, sehemu za garden labda.
Ile walikuwa wapaki, hata magari yalikuwa yaruhusiwi.
Alafu hivi magari yapo kule.
Kulikuwa na yalikuwepo tena mazuri tu.
Tutafahamu wiki ijayo nini ambacho kilifata, na hasa baada ya kuwa mmeitwa pale nini ambacho kilifata tutafahamu baadaye wiki ijayo. Kuna watu wanadhani kwamba unayoyasema hapa unayasimulia tu ni kama ya kusadikika hivi. Hebu waambie yalitokea?
Kweli kitu kilichonikuta ni kweli kilinikuta kabisa.
Kwa kilitokea kabisa.
Maana alama nao mpaka wale kuna kipindi fulani nilitakaga kuifuta, mdhamini wangu wa kitabu akaniambia usiifute, na maana kama utaifuta watu watakapokuja kusoma hiki kitabu uzeeni, afu akakwambia tuione hii alama, afu ukakosa, utaonekana kwamba wewe ulikuwa ni tapeli. Kwa hiyo iache tu hivyo hivyo.
Sawa, Zablon Mwita ambaye niko naye hapa katika Sitosahau Radio Free Africa. Asante kwako. Mimi naitwa Yusuf Magasha. Wiki ijayo utafahamu tena. Tunaondoka, lakini najua kuna watu wengi sana ambao watakuwa wanahitaji kuwasiliana na wewe.
Ndiyo. Basi ngoja nitaje namba ya simu. Nitaanza na namba yangu ya zamani sana, kuna wengine waliipoteza. Namba ya Vodacom nao ni 0764 59 85 89. Nitairudia tena maana kuna watu wengi sana waga wanalalamika kwamba mimi ninataja namba haraka haraka. Basi andika 0764 59 85 89, na nyingine ni 0714 9 488, 0714 9 400 88. Hizo ndo namba zangu, au unaweza ukanipata kwa wale ambao mnataka kuniona, muone hata picha sura yangu jinsi nilivyo, basi unaingia tu kwenye Facebook, unaandika Zablon, unaacha nafasi, unaandika C, unaweka nukta, unaacha nafasi, unaandika Mwita, Zablon C Mwita, basi utanipata Facebook na Instagram. Asanteni sana.
Kwa leo inatosha, tutakutana tena wiki ijayo majaliwa kwake Mwenyezi Mungu. Naitwa Yusuf Magasha, nimekuwa na Zablon Mwita katika wiki nyingine ya simulizi ya Sitosahau hapa Radio Free Africa. Kwa sasa inatosha, isikilize Radio Free Africa kwa kila ambacho kinafuata hapa.